Soleil, Dieu puissant, esprit de la paix, il me sauve, il me garde du péché. Merveilleux moja nawe Yesu, nikichoka uko safarini, hata nikiona vita kali,
wanistarehesha siku zote.
Nipe saa,
nipe saa moja nawe Yesu,
kwani
giza ipo duniani,
natamani
kukukaribia, kusikia neno lako
zuri. Nipe saa,
nipe saa moja nawe Yesu, haleluya, kwani giza ipo duniani, natamani kukukaribia, kusikia neno lako zuri. Nipe saa moja nawe Yesu, katika jaribu na taabu, haleluya, umakimbilio yangu mwema, katika hatari na ghasia,
nipe saa,
nipe saa moja nawe Yesu, kwani giza, kwani giza ipo duniani, natamani kukukaribia, kusikia neno lako zuri. Nipe saa moja nawe Yesu, uliyechukua dhambi zangu, Kukaribia kusikia neno lako
zuri. Ni pesa,
ni pesa moja nawe Yesu. Haleluya. Kwani giza ipo duniani.
Kumkaribisha ndugu yetu Billy kwa kuweza kutukabidhi mikononi mwa Bwana
We're going to welcome Brother Billy to put us in the hands of God
na kuweza kuomba kwa ajili ya programu zetu. Bwana tutangulie na awe pamoja nasi.
to pray for the program and for God to be with us.
Karibu sana ndugu kwa maombi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen, amen.
Today they have changed their names.
Ndio.
Wamekuwa marehemu,
They are called corpse.
Ndio.
wengine wako kuvyuma vya mganga vya kuwaongezea pumuzi,
And some are in the machine in the
Eh.
hawajitambui,
hospitals. They don't know themselves.
Ndio.
wengine wako mkoma,
Ndio.
Some are in coma.
lakini sisi tuko hapa Baba yetu, tunasema jina lako libarikiwe.
But we are here, Father, Father. We say your name be blessed.
Ndio Bwana.
Tunashukuru sana kwa moyo wetu,
We thank you richly in our hearts.
Ndio Bwana.
tunashukuru bila ufitina,
We thank you without even
Ndio.
bila kitu ingine, tunasema shukrani ya roho,
another thing that was saying thanks in our heart.
Amen.
kwani ni miujiza kuona leo
Because it is a miracle to get to today,
Ndio.
tunakutanana tena sisi wote,
meeting with all of us.
Ndio.
ni neema
Ndio Bwana.
It is your grace
kutoka mbinguni.
Amen.
Jina lako libarikiwe
from heaven. Your name be blessed.
Amen.
Baba. Katika wiki yote kuna mahali mengi tulijikuta hatustahili,
Father, the whole week, there's a lot of time we find that we are not capable, we are
Ndio.
kuna mahali tulikuwa wanyonge wadhaifu,
not worthy. There's a time that we were weak.
Ndio Bwana.
kuna mengi muda mrefu tulienda mbali na mapenzi yako.
There's a lot that we went behind your will.
Ndio Bwana.
Kwa yote tunakuja Baba, tunapiga magoti ya roho
For all that we are come, kneeling our
Amen.
uweze kutusamehe Papa,
hearts in the spiritual bowl, asking for forgiveness.
Ndio Bwana.
ututizame chini ya damu,
Ndio.
Look us under your blood.
utupatie kukaribia kiti kyako cha rehema.
Put us to get closer
Eh.
Bien-aimé, neno lako nasema kama mioyo yetu hatuhukumu, tunapata kibali kwako,
to your chair, throne. Your
Ndio.
na kama tumesamehewa,
word says if the heart is not,
Eh.
sikia maombi yetu ya asubuhi.
Amen.
Tunakualika uje uwe pamoja na sisi.
we invite you to be
Ndio.
Programu ya leo iongozwe na Roho Mtakatifu.
among us. The program from today, let it be guided by the
Amen.
Mwanadamu apotee,
Holy Spirit. Let the
Ndio.
programu ya mtu ipite,
human be hidden,
Amen.
lakini Roho Mtakatifu aongoze,
but let your Holy Spirit come
Amen.
akontrole programu hizi zote,
and control the whole program
Ndio.
tuweze kuongozwa na wewe
to be guided by you
Eh.
mwanzo mpaka mwisho, tukuone.
from the beginning till the end.
Amen.
Let us see you.
Baba, kuja uchukue hisia zetu
Father, come and take our minds
Eh.
kusudi akili zetu zote
so our brain,
Ndio.
ziingie ndani ya utakatifu, ndani ya nyuma ya pazia,
it can go in your holiness
Amen.
tuweze kupenetrate,
behind the curtain
Amen.
tuingie ile mahali
Ndio.
to get to that place where Brother
Branham alikuwa anaingia, na sasa
Eh.
Branham got for him to come
anarudia mtu mwingine,
Ndio.
as a new person.
na wakati anarudia mwingine anaanza kudiscerne.
When he comes as a new person,
Amen.
Baba, tusaidie na sisi leo tuweze
Eh.
Father, help us today to go
kuingia ngambo ya pazia.
Amen.
beyond the curtains.
Mahitaji yetu yote
Amen.
Our needs, let
tutoke hapa imejibiliwa.
Ndio.
us live by it being answered.
Itika ukubali mashukrani zetu,
Accept
Ndio Bwana.
kwani wewe ni wa maajabu kwetu.
our thanksgiving because you are
Ndio.
Bariki wageni wetu, bariki programu zetu.
bless our guests, bless the whole program.
Siku ya leo ikuwe tofauti na masiku zote.
Let today be different than other
Ndio.
Tunaamini kama utatuongoza na kila mmoja atatoka na shibishwa katika jina la Yesu Kristo,
days. We believe that you're going to be with us and everybody is going to come being full in the name of
Ndio.
bila kusahau yeyote mwenye hatafika
Jesus Christ. Without forgetting
Ndio.
kwa ajili ya tatizo yoyote,
anybody that's not going to be here because of
Eh.
wewe unajua, umukutanane.
anything, you know yourself.
Amen.
You go ahead and be with them.
Ile communication yenye iko katika bibi harusi ulimwenguni pote ishuke na hapa senyewe.
The communication that is among the brides all over, let it come
Amen.
Ule ange mwenye alikutanana na Jean Baptiste kwa ile mlima ya Patmo
here to us. Let the angel that met with the Job,
Amen.
akuwe ndani ya hekalu hili.
let him be with us
Ndio.
Neno lako nasema
among us.
Eh.
The word says, 2 or 3, when they gather together in your
wawili ama watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, na
Ndio.
name, you also going to be among
wewe utakuwa pamoja nao.
Amen.
them.
Bila shaka tunaamini kama uko pamoja na sisi,
We believe that you're going
Ndio Bwana.
na ndio maana tunakukaribisha kwa furaha.
to be with us. That is why we
Ndio Bwana.
Komunio yetu ijazwe na Roho Mtakatifu
admit you.
Amen.
mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Twende mbio tu. Yesu Kristo ni Mwokozi na Mfalme mkuu. Kaza mwendo, kaza mwendo, tusiku. Twende mbio tu. Yesu Kristo ni Mwokozi na Mfalme mkuu. Mungu wetu atungoja huko kwake juu. Yesu ni Mwokozi wetu, tumfuate. Kaza mwendo, Yesu Kristo ni Mwokozi na Mfalme mkuu. Kaza mwendo, tusiku, twende mbio tu. Yesu Kristo ni Mwokozi na Mfalme mkuu.
Haleluya!
Sina uwezo mimi peke yangu, Bwana unishinde. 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 Kushinda majaribu, sina uwezo mimi peke yangu, Bwana unishinde. Kushinda dunia, sina uwezo mimi peke yangu, Bwana unishinde. Kushinda ya kushinda mapepo, sina uwezo mimi peke yangu, Bwana unishinde. Oh, sina uwezo peke yangu, Bwana
To go to Ohio.
Wanapenda kumshukuru Mungu
They would like to thank the Lord
jinsi Mungu aliweza kuwalinda katika safari yao
for how the Lord protected them in their journey
kuelekea huko Dayton
to go to Dayton
na kuweza kurudi salama.
and to come back safely.
Mungu apewe sifa.
Our Lord be blessed.
Amen.
Kuna ingine shukrani,
There's another Thanksgiving.
ndugu mara mbili alipenda pia kumshukuru Mungu kwa jinsi Mungu amemtendea makuu na maajabu.
Our brother Marambili, he would like to thank the Lord for the goodness that the Lord has done.
Amen.
Siku ya jana hali yake ilikuwa sio mzuri.
Yesterday, his health was not good.
Amen.
Alikuwa na respiration ambayo ilikuwa ni vigumu sana,
He had a respiration that was hard,
akaweza kwenda kwa hospitali.
and he went to the hospital.
Mungu asifiwe sana,
May God be blessed
Amen.
jinsi akiwa pamoja nasi.
for how He is with us.
Amen.
Mungu ashukuriwe.
And God be blessed.
Amen.
Kuna shukrani ya wavijana ambao nao walipenda kuweza kumshukuru Mungu katika wimbo, na hapa kuna karatasi ya shukrani ya dada yetu Nathanaele, anapenda kuweza kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo Mungu aliweza kumtendea.
There's also Thanksgiving for the youth that they would like to thank the Lord through a song. There's also Thanksgiving. Our Sister Nathaniel, she would like to thank the Lord for the goodness the Lord has done for her.
Dada yetu Esther mkubwa
Sister Esther, the old one,
na Neema wanapenda kumshukuru Mungu kupitia ushuhuda na wimbo.
and Neema, they would also want to thank the Lord through a testimony and a song.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mimi ndugu yenu Billy
Brother Billy, I would like to thank the Lord
ninataka kumshukuru Mungu kwa makuu yake ametutendea.
for His greatness that He has done for us.
Amen.
Karibuni sana kwa dada yetu Nathanaele, wakati ataweza kumaliza, dada yetu Esther na dada Neema wataweza kumshukuru Mungu, na wakufuatia ni ndugu yetu Billy kwa kuweza kumshukuru Mungu.
You are welcome for Sister Nathaniel. When she finishes, Sister Esther and Neema, they're going to also thank the Lord. After that, it's going to be Brother Billy to thank the Lord.
Na Mungu asifiwe tena kuweza kumwona dada yetu Dorcas
Our Lord be blessed. Since we saw Sister Dorcas among us.
Amen.
katikati yetu. Juma iliyopita ilikuwa ni siku ya kwanza.
Last week, it was on Monday.
Aliweza kujisikia vibaya kweli kweli. Siku ya kwanza, na tumai ilikuwa ni siku ya pili.
She was not feeling very well on Monday. I think it was Tuesday.
Hali iliweza kumubadilikia
Or her health ended up changing.
akiwa mnyumba, na baadaye akakosa nguvu ya jinsi anaweza kwenda kufungua mlango.
She was in her house. And after that, she didn't have strength of how she's going to open the door.
Wale watu ambao waliweza kukuja ndio ambao waliweza kuforce mlango ili waweze kumsaidia kumpeleka hospitalini.
Those people that came were the one that forced the door so they could help her out to take her to the hospital.
Alibaki siku mzima na aliweza kutoka siku ya tatu.
She stayed there the whole day and she came back on Wednesday.
Mungu asifiwe kwa jinsi tukiwa pamoja na dada yetu Dorika.
May God be blessed since she is among us. Sister Dorika,
Mungu apewe sifa.
Amen.
may God be blessed.
Amina.
Ndio, karibu sana dada yetu Nathanael kwa kuweza kumshukuru Mungu, na baada ya hapo dada Billy
Now you're welcome, Sister Nathaniel, to thank the Lord. After that is going to be Sister Billy.
na Shalom.
Shalom. Na mimi nipenda kumshukuru Mungu
I would like to thank the Lord
kwa sababu mtoto Ariel mwa hii wiki yenye naisha alikuwa mgonjwa,
because Ariel this week she was very sick, but the Lord helped, and now she's doing well.
lakini Mungu alisaidia, kwa sasa ako salama. Nipenda kumshukuru Mungu kwa hilo.
I would like to thank God through
Amen.
Pia nipenda kumshukuru Mungu mwa hii mwezi le 5,
a song. I would also like to thank the Lord the 5th of this month.
nadhani ndio tunaeneza miaka 3 katika ndoa.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu kwa kutulinda. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nataka kumshukuru Mungu katika nyimbo ya Kantike Chant des Aigles numero 350.
I would like to
Ils étaient tous ensemble, unis dans un même cœur, attendant la promesse, tout de commun accord.
Hallelujah.
C'était après la Pâque, attendant dans la chambre, que la puissance du ciel a rempli tout leur cœur.
Amen. Hey.
Pentecôte, la Pentecôte, la fête des prémices, pour agiter la gerbe de l'épouse parole.
Oh.
Envoie, envoyez, envoie la Pentecôte, la Pentecôte pour les premiers frères.
Envoie la Pentecôte,
La pluie de la récolte, à l'horizon des temps.
Amen.
Nous avons fait l'exode, la terre du ciel. Nous avons eu la manne, la marche des Nous avons vu des signes opérés par Moïse. Nous voici à la porte de ce pays. Oh, envoie, envoie, envoie la
Hallelujah. Amen.
La fête des prémices, pour agiter la gerbe de l'épouse
Oh.
Parole.
Envoie, envoyez, envoie la Pentecôte
Envoie la Pentecôte,
Hallelujah.
pour les premiers
Amen. Amen. Amen.
la pluie de la récolte à l'horizon des
Amen. Hallelujah. Hey.
Nous avons un prophète, la la Bible, et la colonne de feu, la de l'éternel.
Hallelujah. Dieu soit loué.
Nous avons eu message, une parole divine, nous ne cherchons rien d'autre, la fête de la Envoie,
Yeah. Merci Seigneur.
Envoie la Pentecôte,
Oh,
oh, la Pentecôte, la fête des prémices, pour agiter la gerbe de l'épouse.
la fête des prémices, de l'épouse parole.
Envoie, envoie, envoie la Pentecôte pour tous les premiers de la récolte à l'horizon.
Envoie la Pentecôte,
Bientôt en Israël sonnera une trompette pour qu'Élie et Moïse apportent leur message. Et le premier soleil qui s'est levé à l'est se couchait à l'ouest avant le huitième.
Amen.
Envoie, envoie, oh, la Pentecôte, la fête des premiers, pour agiter la gerbe de l'épouse.
Hallelujah.
Envoie, envoie, envoie la Pentecôte pour tous les premiers, la pluie de la récolte à l'horizon des
Amen.
Amen, amen.
Amen. Merci Seigneur.
Bwana apewe sifa. Asante sana. Ilikuwa ni nambari ngapi? Ah? Okay. Ndio, karibu dada Bili kwa kuweza kumshukuru Mungu na dada Neema kwa makuu na maajabu ambayo Mungu aliweza kuwatendea. Karibu sana.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Mtatusamea, tutatwala muda, lakini mtatusamea niseme tu kadogo. Ninasimama kumshukuru Mungu
I'm standing here thanking the Lord
kwa makuu na maajabu ambayo anaendelea tufanya katika familia yangu.
for the goodness He keeps doing for my family.
Ya kwanza namshukuru Mungu
The first thing that I thank the Lord,
kwa masiku zenye zilishaka Megan alipata probleme
a few days ago, Megan had a problem.
yenye sikujua na mimi ni probleme gani.
I didn't know what kind of problem it was.
Ndaona tu mtoto anakuwa anafikia muda moya,
I saw a child, she was getting to a specific time.
unaona mtoto anakamata anaanza chezesha vidole modele,
A child start using her fingers like she's playing somehow.
anafaa vitu saa mtoto haeneze,
Doing some things that the person who had that have no sense.
na sana anza vile vitu, unaona mtoto hali inakuwa sena badili.
And when you see, when she start, the child,
Ndio, Shemasi utatusaidia juu ya wakati unaposikia saundi, unatusaidia juu ya hiyo iko juu ya kuweza kuharibisha ama kufanya sauti watu wa shukrani wasiweze kusikika. Karibu, karibu dada.
Mtoto nikawaonesha bakuu wake, nikamuonesha babake,
I showed the older, I showed her father.
nikamwambia mtoto huyu mtoto alizaliwa ni mzima.
I said, this child was born very good.
Sasa mbona anaanza vitu saa mtoto mwatakuwa sasa werewere?
Why is she doing things like someone who's going to lose her sense?
Nao sana lala mkitanda, naona tu anafaa vitu vimoya.
When she's sleeping, she starts doing some things.
Niliomba Mungu nikasema, Mungu, mtoto wangu sitaki akwe kaduru.
I prayed to God. I said, God, I don't want my child to be.
Sikuwahi sikia waganga wananiambia mtoto ni duru.
I've never heard the doctor saying my child is going to be bad.
Lakini wesinya anakuwa fa unakuwa sawa werewere.
But the signs that are doing is like, it does not make sense.
Ilikuwa vinafika mtoto tukakuwa namuombea
It used to get that time and I would pray for the child.
mkitanda, kwa wakati vinafika mimi namuombea, nikaanza sikia boga, nikasema mtoto wangu anataka kaduru.
In the evening, in the bed, we pray. I started feeling scared. I said, my child is going to be stupid.
Ilikuwa siku moja mkitanda, niona mara anaanza kufa migulu, mikono, anakuwa
There was a time that she was in the bed, she started doing somehow. She started making those sounds.
nasema mara hiyo sasa hivi.
I said,
Nikaambia Mungu,
I told God,
mimi naamini ya kwamba kinachofungwa duniani na mbinguni kinakuwa kimefungwa.
I believe that what is tied up in the earth, in the heaven is also
Amen, amen.
Hii pepo yenyewe inataka nikamatia mtoto, mimi naifunga mjina la Yesu Kristo.
tied up. This spirit that is coming for my child, I tied it in the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Mungu kiponya mtoto wangu, nitakushukuru.
God, if you healed my child, I'm going to thank you.
Amen.
Kwa leo nashukuru Mungu.
For today, I thank the Lord.
Amen.
Depuis siku ya mwisho niliombake leo,
The last time I prayed that prayer,
Amen.
nakumbuka siona vile vitu vinafika.
I remember I have not seen those things happening.
Nashukuru Mungu sana kwa ile.
I thank the Lord richly for that.
Amen.
Pia namshukuru Mungu.
I also thank the Lord.
Depuis mimi nafika mwa hii nchi,
Since I got to this country,
mimi nakumbuka na kwa aksida tatu mimi napona ya gari.
I remember it's 3 accidents that have come.
Ya kwanza gari iliwaka moto, tuko ndani
The first time the car was full of flames.
tunaenda kazini, tukapona, hakuna mwalilumiaka.
We was going to work and nobody was hurt.
Ya pili tuligongewaka,
The second one, we got in an accident, they hit us.
gari karibika, lakini tukatoka sote wazima.
The car was ruined, but we get up safe.
Ya mwisho hapa juzi ilikuwa ya nguvu sana,
The last time, it was just a few days ago, it was very hard.
lakini tuliona mkono wa Mungu.
But we saw the hand of God.
Amen, amen, amen.
Gisi tulilopokaka pale
Amen.
And for us to get out of there, it
ilikuwa ni miujiza.
Amen.
was miracle.
Kwa gisi frere aliniambia eti banezi bagonga mubarabara, msikamate plaque ya mwana bagonga.
Just as the brother said, how can somebody hit you without using plaque?
Ilikuwa usubuhi, nikamwambia achana na hiyo habari, uko
It was very early in the morning.
Ndio.
naieleza uijua ukuiona.
He said,
Ndio, ndio, ndio.
Wakati alitokaka nje njoo wakati yeye peke akashangaa.
Ndio, ndio.
when he got out, he was very surprised.
Ndio.
Lakini kwa ile yote mimi nashukuru Mungu.
But from all that, I thank the Lord.
Amen, amen.
Yaani kama kwa leo samo ya mie Neema noe kama tuko ba marehemu,
For today, we wouldn't have been, me and Neema, we wouldn't have been, I would have been corpse.
Ndio, ndio.
lakini kwa miujiza ya Mungu tuko ngali
But by the grace of God,
Amen, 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 amen.
tuko napumua.
we are here.
Amen.
Niliaidiaka Mungu ilifo nitoe sadaka ya shukrani,
I promised God I'm going to take off a Thanksgiving.
Ndio.
nimeifanya.
Ndio.
I did that.
Mtanisamee kama nakamata muda, niko na
Ndio.
Sorry if I took time.
nilishaitoa.
Ndio.
Mtanisamee kuko nyimbo mimi nataimba ya mkitabu ya 78.
Mm.
Mwenyewe anajua atatusaidia. Ni nyimbo ya wokovu namba 78. Nina uzima wa milele na
Shida na taabu, kwa hiyo sisumbuki tena. Rohoni mwangu ni amani, naimba kwa furaha kubwa, nikiongozwa naye Yesu, naendelea kwa salama. Nikiongozwa naye Yesu, naendelea kwa salama. E Bwana Yesu, unifunze kutumikia wewe vema, wakati huu mpangilio tena wa mwendo wangu duniani. Wakati huu mpangilio tena wa mwendo wangu duniani.
Haleluya.
Nina urithi bora huko unaolindwa hata mwisho, na kila siku ya jaribu natiwa nguvu naye Baba, na kila siku ya jaribu natiwa nguvu naye Baba.
Mungu wetu ni mzima. Ombi letu kwa kila mmoja ni kujazwa na Roho wake,
Our prayer for each one of us is to be filled with the Holy Spirit.
itatupatia imani,
It will give us faith.
kwani Yesu alisema eske siku ndarudi nitakuta imani ngali?
Because God said, if I come back, am I going to find
Ndio.
Basi Mungu asifiwe, kwani yeye ndio mwenye kupana imani.
faith? For that, the Lord be blessed because He's the one that gives faith.
Ndio.
Nasimama hapa kwa kupana shukrani kwa makuu na maajabu Mungu anaendelea kudhihirisha kwetu.
I'm standing here with thanksgiving for the goodness that God has always kept doing for our lives.
Ndio.
Kwangu binafsi mimi naona Mungu mara mingi
For I myself,
Amen.
ni juu muda wa kusimama hapa kwa kushukuru iko vigumu, lakini hatua kwa hatua inakuwa ni ushuhuda,
it's because time to stand here and thank the Lord. It's very hard, but step by step, testimony.
Amen.
na maisha ya Mkristo kweli ni ushuhuda.
Ndio.
Nashukuru leo kuwa niko hapa.
The life of a Christianity, I thank the Lord since I'm here.
Nilifaa siku nilikuwa na haja ya kupata gari.
It's been days I wanted to get a car.
Kwa kweli ilikuwa haja yangu, kwani kazi nafanya inanibidi kuwa na gari kubwa
Truly, it was my need. Because the kind of car that I do, I need a bigger
Ndio.
ambayo iko nafasi ya kuweka mizigo kule nyuma.
car that has a place to put things in the back.
Nakumbuka wakati nilikuwa niko natengeneza pale nyumbani, nilikuwa naenda uza mambao, wood,
I remember when I used to buy equipment, a wood.
nikakuwa nafunga yulu ya ile gari nilikuwa nayo.
I used to put it on top of the car that I had.
Kwa kweli ilikuwa inaonekana vibaya, na sikuko vitu sikuwa nanunua juu sikuwa napata gisi ya kubitransporter,
Truly used to look bad. And there's some things that I couldn't buy because I didn't know how to do the
Ndio.
na kulipa gari ya kunibebea mizigo vilikuwa vinanibeba pesa nyingi sana sana.
transportation. To pay for the car, it took me a lot of money.
Mambo ya mambao, mashidrock ilikuwa inaniletea shida.
Truly, with the wood,
Sasa ikaniweka kutafuta vile nipate gari ambayo itakuwa na space ya kubeba mizigo.
it used to be hard. So it put me in a place that I have to find a car that has a space to put the equipment.
Nikaanza processes,
I started a process.
processes ikakuwa ina block,
The process was blocking
kwani system nilikuwa natumia yenye wanatumia hapa kubadilisha gari, unapana ile ulikuwa nayo, unachukua ingine, unaongeza pesa.
because the system that I was using. So from here you have to give the car back and then you take another one and you put more money.
Yenye nilikuwa nayo ilikuwa na mileage mingi sana.
The car that I had, it had a lot of mileages.
Nilinunuaka na njo tunafika Marekani, nilikuwa bado sijajua mambo ya mileage.
I bought it, we had when we just arrived in America. I did not know what's the difference. I didn't know what mileage means.
Kwani Afrika hata mileage 500 gari inabakia inaendelea tu barabara.
Because in Africa, even mileage, the car is gonna keep going.
Mkongo kwa hata ikiwe na mileage 1000 itatumika tu.
In Congo, if you have 1,000 miles, it's gonna work.
Sikujali na sikuwa navijua, nikanunua gari iko na mileage za hali ya juu sana,
I did not think and I didn't know it. I bought a car that had a lot of mileages.
lakini nilivijua na nisha kuwa na gari na singerudisha.
I knew that when I already had a car, I couldn't return it.
Wakati ya kuenda sasa kuchukua gari ingine hapa naanza processes, kwa kweli nilikutanana na mlima mrefu sana yenye ilikuwa inanibloke kupitia hiyo gari, na nilikuwa siyamaliza lipa deni ya hiyo gari.
When I went to get another car, when I started the process, truly it was a big mountain that was blocking me to get to that car. And I had not yet finished paying for the car.
Wakati yenyewe wanaweka mu system juu waangalie kama wanaweza kunibadilishia, waliniambia uko na deni.
When they put it in the system, if they could see if they could change it, they told me,
Ilikuwa 12,000 ya nilikuwa nabakia na 12,000 ya kumaliza deni, kisha tena gari iko na mileage mingi.
you still owe 12,000 to finish for that. And the car has a lot of mileages.
Wakati wanaweka mu system wanasema haitawezekana.
When they put it in the system, they said it's impossible.
Nafasi yote kweli nilipita, ilikuwa njo kizuizo.
Everywhere I go, it used to be the reasons.
Ilifika wakati naona kama sipati gari,
They got to a time where I thought I didn't have a car.
nikaanza tafutia mbali ya Syracuse.
I started looking outside Syracuse.
Ilifika wakati nikapata mahali walikuwa nakubali kuichukua.
There was a time where they was accepting to return it.
Ilikuwa kutembeza masaa karibu 4.
It was like almost 4 hours drive.
Nikaambiaka pasteri niko na safari ya kwenda, lakini sasa gari lenye ni au wakanioblige nipane deposit ya pesa mingi juu walilipie hiyo deni nilikuwa nayo, deni nilikuwa na ile gari ingine, na niweke deposit ya pesa nyingi njo wanipe gari yenyewe mimi nataka.
I told the pastor that I have a journey. They told me to put a deposit of a lot of money so they could pay for what I owed for the other car and to put deposit for a lot of money. So that's why they're going to give me the car, so they can give me a car that I want.
Na kufatana gari nilikuwa nataka ilikuwa gari ambayo nitatembeza hata miaka 10, siyakuwa na shida ya gari tena.
And be the car that I wanted is a car that I could drive for like 10 years without having a problem for a car.
Wakati nilikuwa najitayarisha kusafiri huko kama kesho,
When I was getting myself ready to travel like tomorrow, they sent me a message
wakanitumia message ya pesa ambazo inabidi nikuje nazo, nikajikuta sina nazo.
of the money that I need to bring with me. I found that I didn't have it. I did not travel again.
Sikusafiri tena, nikaendelesha hapa Syracuse.
I started looking here in Syracuse.
Nilizunguluka fasi yote, wote wakakuwa wananilomba paka pesa mingi.
I went everywhere. Everybody said that I had to pay a lot of money. They were asking for a lot of money.
Ikafika wakati wakaniambia, Billy, hii gari yako hatutaichukua kwa kubadilisha, wewe uzisha ngambo yako kisha ulete pesa ununue gari.
They got to a time when they told me, Billy, this is your car. We're not going to take it. We're not going to change with it. Just go ahead and sell it from your side and bring the money and buy another car.
Nikakamata wazo ya kuchukua deni mkopo ku benki.
I had a deal of taking loan from the bank.
Benki yangu wakakubali kunipa pesa, lakini hiyo gari yangu tena nayo wakakatala kuilipia.
My bank, they accepted to give me the money, but the car, they refused to pay for it.
Nikajikuta inakuwa tatizo.
I found myself there was a problem.
Nilitamani hata kutumia zote mbili juu tulikuwa na shida ya gari nyingine hiyo iligongwa.
I tried to use both of them, but we also need, because we have a problem with car, the one that was hit.
Nikasema hii ingine ni ipane,
I said maybe this one I could give it to the, it's going to be for Nema to drive, and I could take a bigger car.
ikuwe Neema kwa natembeza na mimi nichukue gari kubwa. Lakini nyuma tena nilifikiri nikakuta ndakuwa lipa assurance mbili, ndakuwa lipa hiyo kuzilipia zote mbili kwa mwezi.
But time when I thought about it, I'm going to have to pay for two insurance. I'm going to have to pay for both of them, to pay for both.
Nikajikuta ni pesa nyingi sana sitaweza pata kufatana na pesa naingiza.
I find out there's a lot of money that I'm not going to get based on the month that I bring a month.
Kwa kweli ilifika wakati nikaona binakatana.
It got to a point where I saw it was not working.
Wandugu, napana hii ushuhuda ya kusema tufunguke macho, tuko na Mungu.
I'm bringing this testimony because we should open our eyes
Ndio.
Na Mungu anasema tuombe lolote.
because we have God. And God says, ask whatever,
Amen.
Hakuna mpaka tulipewaka.
anything. No,
Ndio.
Hakuna mpaka ya kusema omba hivi hivi usiombe.
or we did not give in a specific
Ndio.
Wala hivi ni vya pastere tu yeye peke junjo mwenyewe Mungu anasikiaka, we habiko byako.
amount that we have to pray. This is for the pastor because he is the one that God heard. God does not, this is not for you.
Ndio.
Tuko na Mungu mwenyewe alisema kila mtu siku pazia ilipasukaka, kila mtu anaingia.
We have God that says anything. When the road was broken, everybody was
Ndio.
Na ukiingia unalomba kyote unapewa.
entered. And when you entered, you pray for anything, it will be given.
Ilikuwa siku moja hapa tulikuwa maombi siku ya tatu.
It was a time was in a prayer on Wednesday.
Nikamwambia Mungu, sitaki ingine marke ya gari.
I told God, I do not want another mark of car.
Sitaki Gari ingine ya kuchoka yenye iko na mileage mingi.
I do not want a car that is going to make me, that has a lot of mileages.
Nataka gari ambayo ingali mupya,
I want a car that is still new.
Ndio.
na ulisema niombe kenye nataka nitapewa.
And you said that anything I pray is going to be given
Ndio.
Sasa kama uliniahidia hiyo, sitaki ingine.
to me. If you are promised me, I do not want another one.
Ndio.
Wakaanza kuniambia, oh, unaona hii hautaweza, iko bei kali.
They start saying, oh, you see, you're not going to get it. You want it. It's very expensive.
Nikamwambia Mungu, mimi naitaka kwa hii bei, mimi sijali na hiyo bei yabo,
I told God, I want this for this specific amount. I
Ndio.
mimi yangu bei njoo hii.
don't care about the amount. I want my amount. This is my amount.
Ndio.
Nikabaoblige yangu prix.
I showed them.
Tukafama, bakakuwa nanitumia mabarua kila saa,
They ended up sending me documents every time.
bakanifanyia kalikile franga mingi sana, nikakataa.
They made me use a lot of money, but I said no.
Mm.
Mungu wa Branham, nilikuyapata jinsi Mungu alifanyaka sana, niko natafuta nyumba, même geste akabifanya tena kugari.
That the father of Abraham, just as the way God did with me looking for a house, He also did it too for my car.
Ndio.
Kitu ya kushangaza ilinishangaza sana,
The thing that is very,
dada moja mwenye alinisaidia kupata nyumba, jina yake na ile ile jina nikipata kwa mwenye alinisaidia kupata gari.
a sister that helped me find a house, her name is, and that same name I found it for a person who helped me
Mm.
Unaweza waza ni mapasa wanafanana tae moya hawajuani.
find a car. It's like you might think that they are twins, but they don't know each other.
Ndio.
Siku moja ananitumia message mbele nisafiri huko Michigan, akaniambia, Billy, kufatana na hii gari kwa mpya, mimi nakupa shauri, hautaweza wewe, uzisha tu gari yako.
One time she sent me a message before I traveled to Michigan. She said, Billy, based on this car that is new, I'm going to give you an advice. You won't be able to do it. Just sell your car.
Nikajaribu kuambia watu wauze, kila mwenye kusikia mileage anasema hapana.
I tried to ask people to buy it. Everybody that hear the manager, they say no.
Nikakuwa sasa mwenyewe mimi na visababu nikaambia Mungu, mie sitaki hii gari nimalize mwezi ya 8 ningali nayo.
It's like I forgot about it, but I told God that I don't want to spend
Ndio.
Nataka hii mwezi juu tunataka ingia musno.
this month for me having this car because we're about to get to a snow.
Hii yangu itabidi nikibakiana nayo itabidi niuze mapine, ishakuwa na check engine, sitapata inspection, itanisumbua.
If I stay with it, I'm going to have to buy new tires, check engines. I won't have inspection. It's going to be very hard.
Nataka nipate gari na hii sitaki tena.
But I want to have a car.
Mm.
I don't want this one again.
Bandugu, tukwe tunaoblige Mungu, tunamwambia na tubakie na imani tu.
Brothers, we have to tell God. We have to tell with and stay with faith.
Tunaenda Michigan, tulirudia, ilikuwa lundi asubuhi.
We went to Michigan. We came back. It was the Monday in the morning.
Nikaita ule mwenyewe kwa nisaidia, nikamwambia binafikia wapi kesho nikuje nikuone.
I asked the person who was helping me, say, how far should I come and see you?
Akanitumia message niko nayo hapa, akaniambia Billy, havitawezekana na usahau kabisa hiyo pesa uko nayo.
They sent me a message. They said, Bill, is impossible. And forget about it.
Nilikuwa nababembeleza deposit, nilikuwa balikuwa nilomba, nilikuwa bambia ndabapa 2000.
Ndio.
I told, for the post, I was telling them I have 2,000. I'm going to give them.
Banasema 2000 haiwezekani.
If they said 2,000 is
Mm.
Omwe ukikuwa na deposit kidogo ikuwe 8000 wala 5000.
impossible. If you have a small, if you have small deposit, it's like 10,000 to 5,000.
Ile lundi nisikia roho yangu haifurahi, nikapumzika.
The Monday, my heart was not at peace. I rested in the morning Tuesday.
Asubuhi mardi kulamuka nikakuta message mu telefone.
Waking up in the morning, there was a message in my phone.
Ule mwenyewe niambia gari sitaipata na hiyo pesa sitaipana wakati sina, na hiyo gari yangu hawataipakamata.
That person that said, I'm not going to get a car, that money, I can't get it because I... And they won't take that car.
Ndio.
Ananitumia message anambia, Billy,
They sent me a message saying, Billy,
ukitoka ukazi ukuye kamata gari.
if you have, you get up, when you get up from work, come ahead and get a car.
Amen. Amen.
Niliwaza ni ndoto,
I thought it was a dream. I texted back.
nikamwandikia. Kamwambia mbona mimi nachanganywa, sielewe message unanitumia.
I said, I can't believe I'm confused.
Akaniambia weye ukitoka kukazi kuye uache gari yako hapa, ubebe hii na ulete makaratasi ya hiyo gari, kila kitu, gari yako utaibeba leo.
They said, when you get up from work, just come. Leave your car here. Take this car and bring the paper of that other car, everything. This is your car, you can take it.
Ndio.
Nilikuwa kama mazimu kukazi, nilitumika kazi na courage mingi.
I was like a mad man at home, at work. I work with very excitement in the evening.
Magharibi nikaenda kule ku Cicero ku Drive Village, nikachukua nikawafikia.
I went to Cicero. I went to them.
Nilikuwa siasadikia kabisa kama, lakini nilikuwa na imani kama Mungu alishafanya kazi.
I didn't believe yes, but I had faith that God had already done his job.
Kufika pale wakanipa makaratasi nikajaza, wakaambia gari yako hii na fungulo hizi.
When I got there, they paid for the paperwork, and they said, this is your car, this is your keys.
Amen.
Makaratasi walikuwa nilomba kwa moya sikuwa nayo, nikatafuta mnyumba nikaikosa,
Some of the paper I didn't have, I looked everywhere, I couldn't find it.
Ndio.
au wao pekee waniambia watashughulika wataitafuta,
But themselves, they said they're going to take care of it.
Ndio.
na deposit sikupana.
And that deposit I didn't even give.
Nilishangaa kuona Mungu ni wa ajabu, na deposit nilikuwa nawabembelezea hawakunilomba tena.
I was surprised to see how God is a miracle God. And the deposit that I was telling them, they didn't even ask for it.
Ndio.
Mungu wetu iko mzima,
Our God is good.
Amen.
na mimi nilikuwa na shukrani yangu
He's still alive.
Amen.
I
hapa
Amen.
had my thanksgiving
Amen.
kwa hiyo kazi Mungu alifanya.
for what God has done.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Amen. Ndio, tutasimama tuombe Mungu.
I'm going to stand up and pray to God.
Haleluya.
Hapa kuna karatasi ya ripoti ya Sunday School.
We have a report for Sunday school.
Tarehe 16 ya mwezi wa 8
16 of August.
Hallelujah.
Tulijifunza somo la kuwa na uhakika na Mungu.
We learned about having
Tuliona kama Yohana Mbatizaji
be certain with God. We saw that John the Baptist had God
alikuwa na Mungu, alikuwa na Mungu fasi yote.
everywhere.
Alitembea na Mungu
He worked with God, and he found out that
akafaulu kazi ya Bwana. Na sisi hatupashwi ama hatupashwi
and for us, we are not supposed to
kukuwa na Mungu wa historia, ila tunapashwa tembea na Mungu siku zote, na njoo Mungu ataonekana ndani mwetu.
have the God of history, but we are out to work with God every day. That is where God is going to show himself in us.
Amen.
Kimafupi tuliweza nilipana teste ama nilipana mtihani kwa watoto wote, wakubwa kwa wadogo, lakini wote hawakuweza kufaulu.
In short, I gave a test. I gave a test to all kids, youth and young children, but nobody knew.
Lakini ule Mungu mwenye kujidhihirisha kwa vitu vidogo vidogo, mtoto mdogo sana Hope, mtoto Hope ndiye aliweza hiyo mtihani.
But the God that showed himself in those small things, a very young child, Hope, child Hope, she's the one that passed the test.
Hallelujah.
Mungu ambariki sana.
May God help her.
Amen.
Asante sana kwa jinsi ameweza kuwasovea wengine.
I thank you so much because she helped the
Amen.
Mungu ambariki sana.
other one. And may God help her, bless her.
Amen.
Tulisoma katika kitabu cha Luka sura 1 mstari wa 15 hadi 20.
We wrote in the book of Luke, first Luke, 5 to 20.
Watoto wote ambao walikusanyika walikuwa ni 11, na tuliweza kupata mgeni ambaye alikuwa pamoja na Sunday School.
All kids that came, they were 12, 11. We had a guest that was with Sunday school.
Wa vijana ama wasichana walikuwa ni 6 na wavulana walikuwa ni 5.
6 boys, girls, and 5 boys.
Walitoa senti 55 na mwalimu ni ndugu yetu Bili.
They gave 50 cents. And the teacher's brother Billy.
Mungu atubariki sana.
May God bless you and
Amen.
Mungu ambariki sana.
bless us a lot. And may God bless him.
Ndio tutaweza tutamkaribisha ndugu yetu Merci kwa kuweza kutuombea Mungu na kuweza kuomba kwa ajili ya kapo la sadaka na kuweza kumshukuru Mungu kwa shukrani zote ambazo
We're going to welcome Brother Mercy to pray for God and to pray for the Thanksgiving box and to thank the Lord for all the testimonies that has been given out.
zimeweza kutolewa hapa. Karibu sana ndugu Merci.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunashukuru Yesu Kristo kwa kutuamsha tukiwa salama salimini, wenye afya nzuri.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, God, for waking up, having good health.
Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa.
Your name be blessed.
Yesu Kristo, tuko sehemu hapa katika hekalu lako.
Father, we are gathering in your house.
Yesu Kristo, tunakuhitaji muda kama na huu, uwe sehemu hapa, utuongoze katika neno, kila neno ambalo litakalohubiriwa sehemu hapa Yesu Kristo, tusiwe Yesu Kristo, tusikie neno lako na liweze kukaa katika masikio yetu Baba.
Father, we ask that you be with us and guide us in the word. Every word that is going to be given here in this place, let us listen, let the word be among us.
Nina kapu la sadaka na zaka kwenye mkononi mwangu.
I have the testimony box.
Yesu Kristo, ubariki kila ndugu ambaye aliyekutolea wewe.
Father, bless each one that gave to you.
Ubariki mifuko yake Yesu Kristo, umzidishie mahali ambapo alipotoa.
Bless their pockets. Give them 10,000 for what they got.
Yesu Kristo, pia na wenye wakufanikiwa kuweza kupata, nao pia wabariki, ili nyingine siku waje kutolea wewe.
For those that didn't get the chance to give, also bless them. So next time they could also come and give it to you.
Wewe ni Mungu ambaye asiyeshindwa na jambo lolote.
You are the God that has never changed, failed with anything.
Yesu Kristo, zidi kutubariki, zidi kutuongoza, zidi kuwa pamoja nasi.
Father, keep blessing us, keep on guiding us and be with us.
Ulisema ya kwamba wawili watatu wakikusanyika katika neno lako, nao utakuwa pamoja nao.
You said that two or three, when they gather together in your name, and you're also going to be among them.
Na sisi hapa Yesu Kristo tunashinda wawili, tunashinda watatu, tunaamini ya kwamba uwepo wako uko sehemu hapa.
And for us, Father, we are more than two, three, but we believe that your presence is among us.
Utuongoze, bariki mchungaji wetu, kila neno ambacho atakachokuhubiri Yesu Kristo, huo ni wewe ambao utakayenena kupitia mdomo wake.
Guide us, bless our pastor. Every word that is going to give, let it be you that is going to talk by his mouth.
Tunaamini ya kwamba Yesu Kristo utazidi kuwa pamoja nasi, utatulinda na kutuongoza katika yote.
We believe that you're going to be among us. You're going to guide us in everything.
Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako.
Our service, we present it in your hands.
Tunaomba yote tukiamini ya kwamba utatenda
We pray all in
Amen.
ni kupitia uwepo wako wa jina lako Yesu Kristo.
having faith you're going to do it from your presence in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. What's your name, brother? You can use the microphone. Yes.
My name is Charles.
Your name is Sarah?
Charles. Charles.
Charles.
Yeah.
Okay. You are brother of...
Yeah.
Okay, thank you so much. God bless you. Tunashukuru sana kwa ujio wako.
We thank you for your coming.
You're welcome.
Karibu sana na Mungu akubariki.
You're welcome and God bless you.
Tunafurahi kuweza kukuona katikati yetu.
Thank you.
We are happy to see you among us.
You too.
Asante. Ndio, kuna ndugu yetu huko nyuma.
There's also our brother behind.
Yeye hakuwa tunaweza sema kama sio mgeni,
You must say he's not a guest.
kwa sababu kila wakati anakuwa anakuja hapa,
Every time he comes here,
lakini tulipenda tuweze kumkaribisha asimame ili aweze kusalimia kusanyiko kwa wale ambao wasiomjua waweze kumjuia hapo.
would like you to stand up so he can say hi to the church. For those that does not know him, so they could know from there.
Karibu sana ndugu, na Mungu akubariki.
Mungu awabariki.
Amen.
May God bless you.
Kwa majina naitwa Mercy Malega.
My name is Mercy Malega.
Gisi mnanijua, sio mara yangu ya kwanza kwa sehemu hapa.
For how you know me, today is not my first time to be here.
Ndio.
Lakini nashukuru tena kwa kuweza kunikaribisha mara nyingine.
But I thank the Lord how you welcome me.
Ndio.
Na pia nafurahi kuwaona nyinyi nyote mkiwa na afya nzuri,
I'm also happy to see you all having good
Ndio.
mkiwa mnapendeza.
health, looking beautiful.
Ndio.
Mungu aweze kuwabariki sana.
May God bless you.
Amen.
Pia sina mengi ya kusema, lakini ni furaha sana kuwaona nyinyi nyote hapa.
I don't have a lot to say, but I'm happy to see
Amen.
Mungu awabariki.
you all. May God bless you.
Amen.
Shalom.
Shalom. Unatokea wapi ndugu?
Samahani.
Ndio.
Nilikuwa nimesahau sana, najihisi kama niko nyumbani lakini natokea Ohio,
Ndio.
I come from Ohio, for Ohio, Akron.
huko Akron. Niko hapa kama kwa siku mbili.
I'm here for like 2 days
Nilikuwa kwa ajili yangu, kazi zangu zenye nafanya, lakini nafurahi kuwa sehemu hapa tena pamoja na nyie.
for the work that I do, but I'm also happy to be here and see all of you.
Mungu aweze kuwabariki sana.
May God bless you.
Amen. Asante sana ndugu Merci, Mungu akubariki sana.
Thank you so much, Brother Mercy, and God bless you.
Amen.